Ndugu zangu katika imani, tunawasalimu masaa haya kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na wale ambao hawajaweza kubahatika kuwa Wakristo pia tunawasalimia, amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Kwa kweli tunataka tuweze kuwakaribisheni katika studio yetu, mahali ambapo tunapaandaa kwa ajili ya kuwafikishiaga ujumbe ambao Mungu ametujalia na mafundisho kwa ajili ya kuelimika na kumfahamu Mungu na kumuelewa pia na kuelewa njia ambayo ni ya kweli na uzima ambayo tunahitajika sisi sote tuweze kupitia pale ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu. Na kabla hatujaweza kusema somo la leo ama fundisho letu fupi, nataka niweze kuwaletea walimu wenzangu ambao tuko nao kwenye studio. Na wa kwanza anaitwa Ustadhi Fred Onyango ambaye watu wengi wanamuelewa, na ningetaka niweze kumleta kwenu ili aweze kuwasalimia. Hebu Onyango, wasalimie watu ambao wanatufuatilia.
Mpenzi mtazamaji, masaa mengine mchana huu tuna furaha kubwa kukualika tena katika ukumbi huu wa majadiliano wa mitandao ambao mmekuwa ukitufuatilia mara kwa mara, na ni wakati mwingine tena tunakuja mbele zako. Nadhani ya kwamba utaweza kubarikiwa na fundisho fupi ambayo litafuata. Asante sana.
Asante. Mwenzangu mwingine yako hapa anaitwa Ustadhi Hassan Paul Hassan ambaye pia ni mwanaharakati mwenza. Ningetaka niweze kumleta kwenyu pia na yeye aweze kutoa salamu. Karibu sana Ustadhi Paul.
Naam, wafuatiliaji ambao wanaotufuatilia ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye kazi, popote ulipo, tunakukaribisha na tunakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Asanteni sana.
Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, siku ya leo ni siku nyingine ambayo Mungu ameweza kutujalia na ametuwezesha, kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya kuwaletea fundisho fulani ambalo tumeona ni vizuri tuweze kulileta kwenu, maana tumegundua ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawajaweza kuelewa kazi yetu maalum. Sasa kitu ya kwanza nataka tuweze kujitambulisha ya kwamba sisi ni Wakristo ambao liwe liwalo hawawezi wakarudi nyuma, kwa sababu tuko katika njia ya kweli ambaye hatuna wasiwasi nayo. Sasa kitu ambaye nataka niwajulishe ni ya kwamba tuko na kibarua ambacho kibarua chenyewe ni cha kukabiliana na mafundisho ambaye yanaenda kinyume na ukweli ambao uko ndani ya maandiko. Na kuna watu ambao wana maoni tofauti. Wakati mwingine utasikia watu wengine wanasema kwamba hakuna haja ya kuongelea dini ya mtu mwingine, hakuna haja ya kutaja kanisa la mtu mwingine, wala hakuna haja ya kuingilia imani za watu wengine. Hayo ni madai ya baadhi ya watu ambao wanatufuatilia. Maana haswa huwa saa zingine tunataja Waislamu, mara tumetaja makanisa mengine ambayo tunasema haiendi sawasawa na ukweli, tunawataja manabii wa uongo, tunataja Makristo wa uongo. Sasa leo tunataka tuweze kuleta kwenu sababu maalum ya sisi kufanya jambo hilo, na kama maandiko yanakubaliana na kile ambacho huwa tunakifanya. Kwa hivyo basi tutaweza kuchukua Biblia, na kando na Biblia tutaweza kusoma vitabu vingine ambavyo vinaaminika na imani mbalimbali, lakini kitabu ambacho kinatuongoza na tunakikubali 100% ni Biblia, ambaye Biblia ni kitabu ambacho ni mkusanyiko wa vitabu vingi ziko pale ndani. Biblia si kitabu kimoja kama vile Qur'ani. Biblia ni vitabu, Biblia ni vitabu. Maana leo Wakristo wanajivunia ndani ya Biblia wana Torati ya Musa, ndani ya Biblia wana Zaburi ya Daudi, ndani ya Biblia wana Injili, na ndani ya Biblia wana nyaraka alizo Mungu alizopea baadhi ya mitume wake. Kwa hivyo vitabu hizi zikiwa katika sehemu moja, Basi zinatamkika jina Biblos ama Biblia. Kwa hivyo tunaikubali na hatuna shida na Biblia, ingawa kuna wale ambao ni wasomi wa maandiko ambao hawachibi maandiko vile inahitajika. Yaani tunaweza kusema ya kwamba ni wasomi wazembe. Kuna wasomi wazembe. Wale ambao ni wasomi wazembe unaweza sikia wakisema ya kwamba Biblia iko na hitilafu, lakini wale ambaye ni wasomi wenye kina hawawezi wakaona hitilafu yoyote kwenye Biblia kama sisi vile tunaona hapa. Kwa hivyo naomba tuweze kusoma kitabu cha Wafilipi 2:4.
Kitabu ni cha Wafilipi 2:4.
Wafilipi 2:4. Hapa Biblia inazungumzia ya kwamba mtu asije akaangalia mambo yake mwenyewe, bali kila mmoja aweze kuangalia na mambo ya wengine. Na ili uweze kumsaidia mwenzako ni vizuri kwanza kumfahamu na kumuelewa ili uweze kumsaidia. Hebu soma andiko hiyo.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Ndiyo. Maliza. Basi Biblia inasema ya kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe na kila mmoja aweze kuangalia mambo ya wengine. Kwa hivyo sio makosa utakapokuwa unasoma dini zingine wanaamini nini. Kwa mfano, hawezi ukamhubiria Muislamu ama ukamuelezea Muislamu ya kwamba amepotea na haujui kile ambacho anachokiamini. Kwa mfano, Muislamu anaamini ya kwamba Mungu hana mwana, na ukimuuliza atasema ya kwamba kwa sababu Mungu hana mke na kazi ya Mungu ni kuumba wala sio kuzaa. Kwa hivyo ili uweze kumtoa Muislamu mawazo hayo, lazima kitu ya kwanza uwe kwanza unaelewa anasema hivyo na anasema hivyo kwa mantiki gani. Hiyo ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba kila mmoja aweze kuangalia mambo ya wengine ili uweze kuwasaidia. Hautaweza kuwasaidia watu bila kujua wanaamini nini. Na ndio naona ya kwamba katika sehemu ambazo watu wamedanganyika na imani mbalimbali, unapata ya kwamba hawabadiliki, wanaendelea kuongezeka watu wa imani hiyo. Kwa mfano, tunaweza kuzungumzia mahali ambapo tunaweza sema ni Islamic territory. Utapata ya kwamba badala wapungue wanaongezeka, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja anaweza akawapelekea Injili ama akawachallenge na kile ambacho wanakiamini. Sasa utaona ya kwamba wachungaji wengi wanasimama kwenye majukwaa, wanasema Yesu anaokoa, wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hawajajua kuna watu ambao wanaamini Yesu kweli ni nabii anayeokoa, lakini wanasema anaokoa Waisraeli. Hao ni Waislamu ninaowatumia kama mfano. Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo Mungu anasema watu waweze kuangalia mambo ya watu wengine. Kama wewe ni Mkristo, lazima uweze kuchukua nafasi yako kusoma habari za watu wengine ili uweze kuwasaidia. Na vile vile Mungu anakubaliana watu ambao wanakaa pamoja wanasemezana. Katika kitabu kile cha Isaya 1:18 Mungu anasema njooni tusemezane. Kwa hivyo Mungu anasema watu wakati wanapokuja mahali pamoja kusemezana, na tena wanatumia njia iliyo nzuri, njia iliyo nzuri ya kusemezana. Maana wakati ambapo mimi nitakaposimamisha hoja, wakati ambapo nimeangalia imani yako na nikaweza kusimamisha hoja kwa ajili ya kuibomoa, kwa ajili ya kuiharibu, maana kwa mujibu wa imani yangu ni ya kwamba imani hiyo yako ni ya uongo. Sasa wewe haufai kukasirika, wewe haufai kuwa na jaziba. Unahitajika kujua ya kwamba ili uweze kuwezana na yale ambayo nimeyasema, unatafuta hoja iliyo na nguvu kuliko ile niliyosimamisha, ama wengine wanaoendelea kuwatafuta watu ambao wako kinyume na imani ambayo wanaamini. Kwa hivyo wapendwa, sababu kubwa yetu sisi kujitolea ni baada ya kuona ya kwamba watu wanaendelea kuchanganyikiwa katika imani kwa sababu wanashindwa nani mkweli na ni nani sasa tutaenda kufuata, maana wametokelezea watumishi wengi wanaodai wametumwa na Mungu. Kila mtu ukimuuliza anasema ya kwamba ametumwa na Mungu. Kwa hivyo tutaweza kujadili kwa muda mchache swala hili na baadaye tutaweza kumalizia tutakapokuwa tumemalizia vitu fulani ambavyo tunafanya hapa ndani, basi tutakuwa tunawaletea mafundisho hapa za fundisho baada ya nyingine. Tuko na walimu wa Kiarabu, maana katika kazi hii ya kuwahubiria Waislamu, basi tumepata Waislamu wengi ambao wametoka Uislamu na wakabatizwa na wakawa Wakristo. Sasa katika ile elimu ambaye pengine ni ya lugha ya Kiarabu, maana wakati unapowafikishia Waislamu ambao wamesoma Kiarabu, utakapowafikishia ujumbe wa kweli kwa Kiarabu, wataweza kuupata vizuri kuliko vile unaweza kuwahubiria kwa Kiswahili ama Kiingereza. Kwa hivyo hapa tutaweza kuwa na darasa ya Kiarabu hapa hapa kwenye ukumbi, na wale watakuwa wanataka kujifundisha wataweza kujua itakuwa inaanza saa ngapi ili wakuwe wanafuatilia, maana kuna walimu ambao wako tayari kuwafundisheni Kiarabu ili uweze kufahamu, na mtaweza kusoma hata vitu zingine ambazo ziko ndani ya Qur'ani ambazo zitawasaidia kwa ajili ya kuwafikia Waislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Onyango, nataka niweze kukaribisha katika habari hizi ambazo tunaona ya kwamba ni kwa nini tunajitoa kwa ajili ya kuwatafuta watu wengine ambao si Wakristo.
Asante Bwana Mwalimu Dasha. Kwanza sisi Wakristo tuna jukumu kubwa, tuna mzigo ambao tumewekewa na Yesu wa kufikisha Injili. Kiingereza ndio the Great Commission. Yesu aliitaja kama nendeni katika ulimwengu wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo katika kiumbe haikubagua ni Msomali, ni Mwarabu au ni kabila gani. Na hili jukumu ndugu zangu la kufikisha ujumbe katika kila kiumbe, kuna viumbe ambao wana dini mbalimbali. Viumbe vyote hawajapewa dini moja, tuko dini mbalimbali, imani mbalimbali, na pia vile vile tuna kabila mbalimbali, na hawa watu wana imani ambazo vile vile ukiziangalia bila kuelewa lugha yao, kama vile mwalimu amesema, hatuwezi kuwafikishia ujumbe. Na hili ni jukumu la kila mtu ndugu yangu, ni mzigo, maana mzigo huu unatuuma roho, kwa sababu ni kana kwamba labda vile tulisema juzi, Yeremia alikuwa na kitu ambacho Mungu amemwekea, na kama hajakizungumza alikuwa anaona kana kwamba labda ni kaa la moto limewekwa kwenye kichwa yake, ilikuwa inamchoma, hangeweza kuvumilia. Na Mwalimu Paulo, ningependa uweze kunipa andiko moja la Ezekieli sura ya 3 aya yake ni nambari 18. Unajua kuna watu wanasema mbona usikae tu kwa nyumba uamini Mungu wako, uhubiri imani yako inatosha. Ndugu zangu, sivyo. Kama una imani ya kweli ambayo unaamini, lakini hiyo imani umekataa kuihubiri, basi ndugu zangu, wewe pia siku ya mwisho utakosa paradiso. Soma
Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa wewe,
maonyo,
usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
endelea kidogo.
Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako.
Asante. Kwa hiyo tunaona katika hii kazi ndugu zangu, mpenzi Mkristo, kama hautafikisha ujumbe ambao Yesu amekupa, uende utakosa paradiso, kwa sababu ulikuwa na uwezo, ulikuwa na macho, ulikuwa na miguu, lakini ulibagua. Ndio unaona kuna wachungaji sahihi, Mwalimu Dasha, wana makanisa ambao wanahubiri, na katika makanisa yao wameona kama kuhubiri Waislamu ni kazi ya upuzi, ni kazi ambayo hata faida gani kuhubiri na Waislamu, inasaidia nini?
Naam.
Kama kuna mtu juzi nimeona anatoa comment kwa Facebook, anauliza kwani muadhara iko kwa Biblia inasaidia nini sasa? Kwa kuna watu ambao wana mawazo kidogo ambao ni finyu na hawaelewi. Ndugu zangu, ndio maana jukumu la Yesu. Kwa mfano mtu anauliza swali, hebu mwa Paulo nisomee Mathayo 24:14, alafu nikusaidie kitu kimoja uniambie. Wewe unangoja Yesu arudi na Waarabu hawajapata Injili. Hawezi kurudi.
24
24:14 kitabu cha Mathayo.
inasema hivi katika 24:14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Naam. Sasa swali mimi nauliza, ni mchungaji gani ameenda kuhubiri Saudi Arabia? Maana Biblia inasema habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kwa mataifa yote. Mwalimu Dasha, sijui au tunafikiri labda Yesu atarudi lakini Waarabu hawajapata Injili, ama ni wanaogopa kufa, sielewi kunaendaje hapo.
Nafikiri Onyango, kuna watu ambao pengine ni wazuri tu ambao wanapenda kazi ya Mungu, lakini kwa sababu ya uoga fulani, baada ya kupata historia fulani ya kwamba kuna mabwana fulani ukiwatajia mambo ya Mungu asiyekuwa wao watakukung'uta.
Naam. Naam.
Sasa kwa sababu pengine hawa watu ambao wanaogopa, sasa wanaogopa kusema kule kwa sababu wanaogopa wasije wakalaluliwa.
Naam. Naam.
Lakini kuna jambo ambao nataka niseme ya kwamba tukiangalia kwa mfano leo katika mitandao, Unapata ya kwamba hawa mabwana wamevamia kila kona ya dunia.
Naam. Kabisa.
Ukiangalia kwenye ma TV ambaye wao wenyewe wamefungua, wanafanya mijadala na kila siku ni kuwacharge ama kucharge imani ya Wakristo, na wanaponda kila dini wakidai ya kwamba dini imepotea, na ni vizuri maana inakubalika.
Naam. Tena unaponda dini zote. Naam. Naam.
Sasa ile kitu ambayo najua ya kwamba pia wao wako tayari kwa ajili ya sisi kuweza kuleta hoja zetu ambazo kama wako na uwezo wa kuvunja, basi wanapewa nafasi ya kuvunja.
Ndivyo ilivyo.
Maana wakati mwingine kuna injili ambaye inakuhubiriwa Yesu anaokoa, na kuna injili nyingine ambaye lazima iwe na kitu inaitwa majadiliano.
Naam. Naam.
Kwa mfano Paulo wakati alipokuwa na wahubiria Wayahudi, maana Wayahudi nao walikuwa tena vichwa vingine ngumu, ambao walikuwa wanakataa ukweli tena wanakataa na kifua na kifua kabisa.
Naam. Naam.
Lakini Paulo alikuwa anaingia mpaka ndani ya sinagogi. Utakaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 2, unapata ya kwamba alikuwa anajadiliana nao kwa maneno ya maandiko.
Naam.
Kwa hivyo wakati ambapo watu watakapojiamini waweze kusoma maandiko na wawe tayari kwa ajili ya kutetea imani kwa hoja. Lakini leo utapata ya kwamba Mkristo ambaye pengine anaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, atakapomsikia Muislamu anasema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, kuanzia hapo anamfanya kuwa adui.
Anakasirika.
Anakasirika, anaona ya kwamba kwa nini wewe unapinga Yesu ni mwana wa Mungu wakati mimi ni Mkristo ninayeamini. Ni vizuri mtu akatae, lakini msikilize anatumia hoja zipi kwa ajili ya kukataa. Utakapomsikiliza basi ndio utajua ya kwamba huyu mtu ana shida gani, unaweza ukamsaidia. Lakini ukisema unyamaze na yeye anyamaze, sasa nani atakayesaidia mwingine? Ndio naona ya kwamba kunaendelea kuwa hatari, na ni baada ya kuona ya kwamba watu ambao katika Biblia inawaita ya kwamba ubwa mwitu wakali. Sasa hawa ubwa mwitu wakali wameachiliwa, sasa ndio wanayefanya kazi. Naye wale wachungaji ambao ndio wachungaji wa kondoo wamekimbia, lakini kwa mujibu wa Yesu anasema basi wale wanabaki kuwa ni wachungaji wa mshahara. Kwa maana wakiwa hawana mshahara na wakiona sasa hii kondoo ubwa mwitu wamekuja, basi wanakimbia. Na haifai. Kwa mfano katika mji wa Nakuru, nikielezea kwa mfano tulipoanza kwenda pale kuhubiri, ile mji wa Nakuru ulikuwa katika hali mbaya, na hatukuchukua muda mrefu, tulichukua muda mchache tu kama wa mwaka mmoja, na tukawa tumemalizia, kwa sababu leo ukienda Nakuru utapata ya kwamba kumetulia, mambo iko swari kabisa.
Naam. Naam.
Hata watu ambao walikuwa bado wamepata, walikuwa wamechanganyikiwa, walikuja wakarudi sawa, wakasema ya kwamba kumbe tuko kwenye imani ya kweli. Lakini utakapowaachilia hawa watu ambao wako kinyume na imani ya kweli waende peke yao, basi wataweza kuwachanganya watu wengi sana.
Kuna jambo hapa Mwalimu Dasha.
Naam.
Kuna watu ambao wanaona labda kwa mfano ukiamua tu kukaa kanisani na imani yako kutazuia Uislamu kukua kwa kasi. Lakini ni jambo linasumbua. Kuna wachungaji ambao wanasema wacha tu tuhubiri vile wanahubiri sasa live lakini tuachane na Uislamu.
Naam.
Sasa hilo litawazuia wao kukua kwa kasi, kwa sababu ni kama mtu umeishi kwa nyumba kama hii, lakini hapa nyumba huku nje ya nyumba yako kuna shamba, Mwalimu Dasha.
Naam.
Shamba lina msitu mkubwa unamea ukikuja na nyasi. Sasa unaambiwa na majirani, huu msitu fyeka, maana utaleta nyoka kwa nyumba.
Naam. Kwa nyumba.
Unasema tu ah, bora mimi nimela, huna haja.
Mbona mimi nimelala? Naam.
Ndio wachungaji wengi ambao wa saizi.
Sasa sisi kwanza tunataka kutoa wito kwa wachungaji.
Naam.
Wachungaji na viongozi ambao wanategemewa na kundi la Wakristo.
Naam.
Wajue ya kwamba kuna wito wa kuamka. Maana ukiangalia utapata ya kwamba Wakristo wamelala na Ukristo ukageuzwa tena ukawa kama sehemu ambayo ni ya kuwapea watu riziki. Ya kwamba mtu anafungua duka pale ni duka yake, sasa hako na masuala fulani ambaye yeye anazungumzia kila siku. Panda mbegu, unaona, nakuja kwa ajili ya miujiza. Hili ni jambo ambalo limeathiri watu kwa sababu watu hata wamekataa kusoma. Wakristo wengi hata imani yao hawajui. Wakati watakapopata changamoto mahali popote, aidha anaenda kununua mchele kwa duka, akapatana na mtu akamcharge, yeye hawezi akajibu kwa sababu yeye kazi yake tu ni kuruka kwa kanisa, kudance. Unaona eh? Wakishapiga doboro ya Yesu kanisani, basi yeye anatoa, anaenda nyumbani anasema ya kwamba mimi nimekuwa kanisani. Wakati ambapo watu wanatakikana kuanza kuwa na shule ambaye shule yenyewe inafundisha mambo ya dini, mambo ya imani.
Na Mwalimu Dasha, kuna kitu tunataka tutoe hapa.
Naam.
Kuna magugu fulani iko tu kwa wachungaji.
Naam. Naam.
Unajua Mkristo akienda kwa duka vile umesema, labda kute kuna shehe Msomali pia alikuwa ananunua maziwa.
Naam.
Alafu amchallenge.
Naam.
Kibiblia sikia anambia mimi sibishani.
Sipendi kubishana.
Aha, hapo ndio tunaelekea, kwa sababu leo msitu ambao umetengenezwa wa kujificha ni ya kwamba mimi sibishani kwa neno la Mungu na mimi sibishani imani.
Sipendi mimi ya maneno.
Mimi wacha nikae vile nilivyo. Sasa wewe kama unasema maneno kama hayo, jua kuanzia leo wewe si Mkristo. Maana Mkristo wa kweli lazima awe tayari kukabiliana na hoja zote ambazo zitakuja kinyume na ukweli. Kuna andiko fulani ambapo ninaona ulikuwa umelitumia siku moja mahali fulani, nafikiri ni wa Korintho wa pili sijui 15, ambayo inasema ya kwamba lazima tuangushe kila ngome na fikira zote ziweze kumtii Kristo.
Naam. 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 Ngome. Naam. Kabisa.
Kwa hivyo hakuna ngome yoyote ambayo inafaa kuinuka kinyume cha elimu ya Kristo.
Alafu tena mwalimu, hata umeleta wahai mpya tena.
Naam.
Unajua sasa kama tunaangusha kila ngome, kwa nini kuna ngome imeamka na inakuwa kwa kasi mpaka nchi?
Naam.
Tutaleta clip mwalimu, ziko video nimeipata.
Naam.
Nchi kama Ujerumani, Ufaransa zinatoa taarifa kusema jamani, nchi yetu baada ya miaka 10 itakuwa nchi ya Kiislamu.
Naam.
Na zimeamka, lakini wachungaji ambao wameenda wakasoma, mwalimu wangu, hawana suluhisho katika hili jambo.
Unajua Onyango, usidanganywe kuna mchungaji amesoma.
Naam.
Hiyo kwanza wache, hiyo wache kwanza nikwambie, hiyo ni vitu zingine. Unajua kuna kusoma, kwa mfano wewe unaweza enda ukaambiwa enda shule alafu ukasomee jinsi ya kuwahubiria Waislamu.
Naam. Naam.
Sawa eh? Ukifika kule kwenye shule mwalimu anakufundisha kwamba Muhammad alizaliwa siku fulani, Muhammad alilelewa na fulani, Muhammad alioa fulani, Muhammad alipopata utume alipata fulani, alafu ukapewa cheti.
Naam. Naam. Naam.
Ukaambiwa enda sasa ukakabiliana na Waislamu. Sasa utakabiliana na Waislamu na hoja za Muhammad alizaliwa na akalelewa.
Hiyo ni hatari sana.
Tunaona sasa ile kitu ambaye inahitajika. Unajua kuna elimu nyingine beyond ya kusoma.
Ile ya wanafunzi wa Yesu.
Ya kwamba hiyo ni kipawa cha Mungu.
Naam.
Ya kwamba wewe, na hakuna Mkristo yoyote ambaye anaweza akasimama akasema ya kwamba siwezi nikahubiria Waislamu. Hakuna hata mmoja.
Naam.
Utakapokuwa unasema hawezi ukahubiria Waislamu, jua ya kwamba umenoa. Wewe ndiye unafaa uende ukawahubirie, lakini hautaki, kwa sababu kama ungetaka ungetia juhudi, na utakapotia juhudi lazima Mungu atakujalia kuendeza ujumbe huo.
Juhudi.
Kwa mfano ukiangalia kwa sasa utapata ya kwamba Wakristo wengi, huyo ni ukweli na ukweli usemwe, ya kwamba leo Wakristo wengi sana wanaingia katika Uislamu kuliko vile Waislamu wanaingia katika Ukristo.
Naam.
Unajua kwa nini? Kwa sababu leo utapata ya kwamba Waislamu wanashikilia sana dini kiasi ya kwamba wanafundisha kabisa dini yao, yaani ndio uweze kumng'oa, kama vile tumeng'oa watu kadhaa, si kazi rahisi.
Naam.
Ni ya kwamba umeng'ang'ana na ile ngome ambayo imejengwa kwenye misingi ambayo misingi yenyewe si ya kweli, lakini bado ina nguvu sana kuing'oa.
Yaani imetengenezwa uongo ukapikwa, ikaonekana kama ni urongo mtakatifu.
Ukaonekana kama ni uongo mtakatifu, yaani uongo ukawa kama ni kweli.
Ni kweli.
Na ndio unaona hawa mabwana wakati wanapokuja sasa kwa mfano kuna mwalimu fulani ambaye wacha nimbane jina hata mimi kama Dudi.
Naam.
Dudi anasema wacha nimbane jina, hata mimi nimejifunza kwake kubana jina Ya kwamba atakapochukua maspika akaenda mahali fulani sokoni, kule ndani sokoni kule, wamama wanauza maharagwe, wamama wanauza wanauza tuseme kama maboga maboga kule sokoni kule.
Naam. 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 Naam.
Anaweka spika zake pale, anasema ya kwamba mimi ni Muislamu, na vile mimi ni Muislamu, hii ndiyo dini ya manabii na mitume. Hata Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu. Kwa hivyo kuanzia hapo masikio ya wale wamama wanaanza kutega, wanaona huu ni ujumbe mpya, ati Yesu alikuwa Muislamu. Sasa wanataka wajue kwa nini Yesu kawa Muislamu. Wale nao wamejipanga na wamejipanga kwa maneno ya uongo ambaye inasemekana kama ni kweli. Kwa mfano, hebu sikia ndugu yangu Onyango, Muislamu amekuja akachukua Biblia.
Naam. Naam.
Biblia katika Luka 4:16. Hakuna Muislamu hatumii hiyo. Ukamuamsha Muislamu usiku ukamwambia Yesu ni wa dini gani, Luka 16 tu. Sasa Luka 16 inaelezea Yesu alipoenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Hapo alipolelewa. Naam.
Siku ya Sabato akaingia sinagogi.
Sinagogi.
Sasa Biblia kwa sababu imeandikwa kwa Kiebrania na kwa Kigiriki na ikatafsiriwa kwa lugha mbalimbali. Sasa watafsiri wa lugha ya Kiswahili, watafsiri wa lugha ya nini?
Kiswahili.
Wakaweka kule kwa Biblia nyuma kamusi, maneno magumu ya Biblia, wakaandika sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Naam.
Sasa Waislamu wakapata mahali ya kushikilia sasa.
Tena unajua watafsiri wengi mwalimu, kwa sababu ni kama una kitabu chako unapatia tu mtu ambaye ni kafiri, ni tafsiri walikuwa Waislamu.
Naam. Si ndio? Sasa walikuwa Waislamu wenyewe, unajua kutafsiri kwa mfano Waswahili katika mahali kwa Waswahili, anawezekana Muislamu katafsiri na akaweka sinagogi kuwa ni msikiti wa Wayahudi.
Naam. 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 Wayahudi.
Lakini tunapochukua Biblia ya Kiingereza haisemi hivyo.
Naam.
Inasema ni mahali fulani ama ni nyumba fulani ambayo Wayahudi walikuwa wanaabudia.
Naam.
Lakini leo utakapokuwa unaangalia nyumba ya Wayahudi sio ile ile ya Waislamu.
Na mimi ushindwa na hao watu mwalimu.
Unaona?
Hata ile swali kuna wakati nimeliweka hapo Isiri. Kama sinagogi ni msikiti, hapa Nairobi mwalimu tuna sinagogi la Wayahudi.
Tuna sinagogi la Wayahudi?
Ni Waislamu ngapi wanaenda kuswali huko?
Hakuna.
Kama hatapata mkunguto.
Ndio nikasema sasa wale watu ambao wako pale sokoni mahali Waislamu wamekuja na masipika, wanaposikia sinagogi la Wayahudi, sasa Muislamu anageuza ulimi, anasema Myahudi atakapoenda msikitini atakuwa Muislamu.
Naam. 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 Muislamu.
Lakini unapokuja unaingia ndani ya Qur'ani unapata ya kwamba ni tofauti na vile walivyosema. Kwa sababu ukisoma katika Qur'ani, hebu chukua hii Qur'ani ya Barwani 22:40, unapata ya kwamba Qur'ani nayo imekataana na yale mawazo ambayo walimu wa Kiislamu wanatumia.
Baruani.
Kwa maana walimu wa Kiislamu wanasema ya kwamba sinagogi ni msikiti, kwa sababu wamepata kule kwenye maneno magumu ya Biblia ni msikiti wa Wayahudi.
Mwalimu, hiyo inanikumbusha, inaleta uchache wa Muislamu kufikiria.
Si ni hivyo?
Sio mwalimu, wewe kama mhubiri unaenda hospitali kutembelea wagonjwa kuombea.
Naam. Naam.
Ina maana wewe ni mgonjwa?
Hapana.
Wewe si mgonjwa eh?
Wewe si mgonjwa.
Lakini umeenda kutembelea wagonjwa, unaenda gerezani, prison, kama vile umekuwa Kericho kule ikawa ndio shika mshike.
Umeenda kutembelea wagonjwa. Naam, kule ikawa maneno mengine.
Umeenda kuhubiria wafungwa.
Naam.
Wewe ni mfungwa.
Mimi si mfungwa, lakini nilienda jela kuwatembelea wafu, na mimi si mfungwa, kuwapatia habari njema.
Lakini wafungwa kuwapatia habari njema. Sasa ndio lengo la Yesu. Sasa malengo wamesahau.
Sasa unajua hata kitu ambaye ninaangalia shida ama hatari kwa watu wasiosoma.
Naam. Naam.
Na baada ya kukataa Wakristo kusoma, wamefeli kuanzia kwa uongozi wao. Yaani viongozi wao wamefeli.
Naam.
Kwa sababu badala waangalie kondoo sasa, wao wenyewe ndio wanayekula kondoo. Hata nilisikia mwingine akisema, walisema kwamba mchungaji anachunga kondoo, naye mchungaji anakula kondoo.
Naam.
Unaona eh?
Naam.
Sasa wanakaa wao sasa kondoo wale ni chakula zao. Unaona? Badala wajue ya kwamba wanahitajika wachunge kondoo isije ikachukuliwa na ubwa mwitu. Sasa wao wamesahau. Sasa Waislamu wamechukua nafasi kubwa kwa ajili ya kuwachanganya Wakristo kwa vitu vidogo tu ambavyo wangefundisha mara moja na wakaelewa. Lakini sasa ukianza kuambia Wakristo ya kwamba Waislamu wanatumia hii hoja, wanatumia hii hoja, wanaanza kukuambia sasa wewe badala uhubiri Yesu unaanza kutuambia maneno ya Waislamu ya nini? Lakini baada ya siku atapata ya kwamba mtoto wake ndiye atakayedanganywa na akawa Muislamu. Sasa wakati alipodanganywa mtoto wake ndiye anakumbuka ya kwamba oh, kumbe ule mwalimu aliyekuwa ananiambia tuangalie maneno ya Uislamu, kumbe alikuwa ana maana, kumbe alikuwa na kitu anasema. Hebu soma hii Qur'ani.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa
Ndio. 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 Unaona, zingelifujwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti.
na masinagogi na misikiti.
Si unaona hapa kuna nyumba zinaitwa makanisa, kuna nyumba zinaitwa masinagogi na kuna nyumba zinaitwa misikiti. Sasa yule mwalimu aliyeenda kwa muhadhara akaambia Wakristo msikiti ni sinagogi, wakati ataenda kwa msikiti asome hii aya, atabaki kuwa Muislamu ama atajua alihubiriwa kwa uongo?
Hilo la kwanza
Si unaona eh? Kwa hivyo Wakristo kuna kitu moja ambacho tunahitajika tufanye, na hili ni lazima. Bila kufanya hiyo kuna hatari. Ni ya kwamba lazima kila Mkristo kwanza aelewe anaamini nini. Utakapoelewa unaamini nini, utaweza kutetea imani yako. Lakini utakapokuwa wewe una imani yenye ujui, basi wewe ni kama msitu ambao tunaweza kusema ya kwamba ukirushiwa tu moto wewe unaugua tu, ni kama umetiwa mafuta ya petroli. Unahitajika kuwa na imani thabiti, imani iliyo na msimamo, imani ambayo unajua si ati ya kwamba upepo ikija inakubeba. Unaona, Yesu ndiye akasema ya kwamba Mtu ambaye anasikia maneno ya Yesu na kuyafanya anafananishwa na mtu aliye na akili ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Akili juu ya mwamba. Na unajua mwamba inaenda msingi mpaka chini.
Inaenda msingi mpaka chini, na ile nyumba inakuwa firm, inakuwa ina msingi, msimamo.
Naam. Naam.
Na Wakristo wasipofanya hivyo itakuwa na hatari kubwa sana.
Na ndio unaona mwalimu katika hayo umetoa ni nzuri.
Naam.
Yule asiyesikia maneno ya Yesu amefanyishwa na mtu mpumbavu, amejenga nyumba yake juu ya mchanga, haina mzizi.
Naam. Juu ya mchanga. Haina msingi.
Kwa sababu umejenga nyumba yako juu ya nyimbo, ndombolo za Yesu vile umesema.
Naam.
Upepo ukija kidogo mwalimu wangu, inakubeba inaenda nawe.
Inakubeba. Unaona, mimi wakati mmoja nilipokuwa kule nyumbani,
Naam.
nilikuwaga kila crusade naokoka.
Naam.
Anakuja huyu na muujiza naokoka kwa hiyo. Anakaa inapakwa ingine na mwingine naenda naokoka kwa hiyo. Yaani naokoka tu kila wakati, naokoka kwa hii, naokoka. Yaani sina msimamo yoyote.
Naam.
Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wapendwa mnaotusikiliza, hapa tuko kwa ajili ya kuwafundisheni. Hii itakuwa ni shule na itakuwa ni mahali ambapo tutakuwa tunawafundisha na pia kuwahubiria. Kwa hivyo endeleeni kufuatana nasi, tuko tayari. Mwalimu Paulo na mwingine ambaye alikuwa mwalimu wa madarasa ambaye anakuja baada ya kumhubiria alikubali na atakuja, na watakuwa na kipindi ambacho watakuwa wanawafundisheni namna ya kukabiliana na hoja za Kiarabu, na vile vile muweze kujua hata Kiarabu chenyewe, kuongea, kuandika na kila kitu. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki na muwe na siku njema. Tutakapokuwa tumejiandaa mambo fulani ambapo tunajiandaa, tutaweza kurudi kwenyu tena kwa ajili ya kuwaletea mafundisho mengine. Asanti na Mungu aweze kuwabariki.